Boreshe katika njia ya uzima. A, E, O. Pigia Yesu Kristo makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuombe mwanzo. Na kushukuru Baba wa uzima wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni majira ingine tunapoenda kumega neno lako. Wacha Baba Roho wako akawe mwalimu kwetu. Roho wako Baba akawe mshauri. Karibu ndani ya roho zetu Baba, na neno lako likawe chemichemi ya uzima na likatuadibishe katika njia yako, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninazozipinga ni kazi za shetani na ajenda zake juu ya ibada hii na hata juu ya wanao. Ninapinga njama za shetani, ninapinga uovu wake, ninapinga mipangilio yake katika Baba, kamata anga zote mikononi mwako tukaweze kuwa shwari. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Basi kaa kama mtoto wa mfalme. Wewe ni mwana wa mfalme, ukaweze kusikia yaliyo ajiri na Baba wa uzima akuadhibishe katika neno lake. Amina. Kwa majina ninaitwa Mtumishi Anderson Karabu Mramba, niko chini ya Servant Charles Opondo Ngoro, tukisukuma gurudumu la Injili kwa mataifa ili watu wazidi kuboreka katika viwango vinavyostahili mwokovu. Amina. Nipe sikio lako kwa muda, siombi niwe mwingi, ombi langu niwe mchache tu, 20 to 30 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kuhusu neema. Haleluya. Kwanza neema ni nini? Neema ni nguvu imwingiayo mtu na kumwokoa ama na kumwendesha katika wokovu. Amina. Neema ni nguvu, ikikuingia wewe itakuokoa, ikikuingia wewe itakufundisha, ikikuingia wewe itakuboresha katika viwango vinavyostahili mwokovu asili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma hapo utangulizi tu wa Korintho wa kwanza 1:18, nitainukuu tu. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe, iwezayo kutuokoa. Sasa hiyo nguvu ikikuingia wewe ndio itakuokoa. Ndio saa nyingine unasikia watu wanashuhudia, nimeokolewa kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema imeingia kwa nguvu na ikakuvuta kutoka mahali ulipo ikakuweka katika viwango vingine. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu Kristo makofi. Sasa ninaomba neema hiyo tukajifunze, alafu pia kuanguka katika neema. Hiyo ndio topic yangu ya leo. Kuanguka katika neema. Wengi tunapokea neema kweli, tunaokolewa makosani, tunaokolewa dhambini, tunaletwa mahali pazuri. Tunaanza mwendo vizuri, tunaenda vizuri, lakini baada ya katikati hapo tunaanza kuiacha ile neema. Bwana Yesu asifiwe. Ile neema iliyokuokoa kutoka mahali pabaya unaanza kuiacha polepole ama kuacha vipengele. Basi ukiona unaanza kuacha vipengele vipengele, Jua hiyo neema inashuka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nimekuja niongeze tena nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya neema kwa jina la Yesu Kristo. Tito 2. Wacha nianze na hapo. Tito 2 mstari wa 11 mpaka 14. Kuna maneno mazuri pale inatuelezea kuhusu neema iokoayo wanadamu.
Kitabu ni Tito mlango wa 2 mstari wa 11 inasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote
Inasema nini? Maana neema ya Mungu iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, ndiyo,
imefunuliwa. 12. Nayo yatufundisha kukataa ubaya.
nayo inafundisha sisi kukataa ubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Na tamaa za kidunia,
Na tamaa za kidunia,
tupate kuishi kwa kiasi
tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa
na haki na utauwa na katika ulimwengu huu wa sasa.
katika ulimwengu huu wa sasa.
13.
Ngoja kidogo mwa, twende pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Piga pause tu kidogo.
Amina.
Sasa neema kumbe imefunuliwa kwa dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si kwa wewe peke yake, ni kwa ulimwengu wote. Atakayekubali hii neema ikaweze kumuokoa, Bwana Yesu asifiwe, kutoka katika ule ubaya na umuvute katika uzuri wa Bwana. Haleluya. Na inapomuokoa katika uzuri itamfundisha. Haleluya. Inakufundisha wewe kukataa mabaya na ukatende mazuri ya kumpendeza Yesu Kristo. Hii neema ni mwalimu, hii neema ni nguvu. Ikikuingia wewe utapata nguvu ya kujua hii ninayofanya kumbe haistahili, hampendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo kama neema imeanza kupungua kwako wewe, utaanza kuweka vipengele ambavyo haviko ndani ya wokovu wako. Haleluya. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Sasa ukiona umeanza kuingiza kipengele ambacho si cha Mungu, neema imeanza kushuka. Haikufundishi wewe, bali ni ile neema ya muovu shetani inayokufundisha wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana anaweza, mwachie yeye atawale. Tena yeye anaweza, mwachie yeye atawale. Neema ya Mungu ikikuingia wewe siku zote, hata unatembea namna hii, inakufundisha usimkasirikie mwenzako, nisimchukie yule. Bwana Yesu asifiwe. Wacha huyu ni muonye, wacha huyu ni murekebishe. Sasa inakuongoza wewe utembee katika usawa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia nyingine inachunga maovu, inayasukuma nje, inakaribisha mema, uzidi kutenda mema. Haleluya. 13 inasema nini?
13 inasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka
Tukitazamia tumaini lenye baraka
na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu.
na mafunuo. Kumbe hii neema inafunua utukufu wa Yesu Kristo. Haleluya.
Amina. Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ndio
14. Ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
ambaye alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu
ili atukomboe na maasi yote
ili atukomboe katika maasi yote.
na kujisafishia watu wawe milki yake mwenyewe, wale walio na juhudi katika matendo mema.
Ndio tosha. Sasa wewe tayari roho wako hapo akushauri ama akufundishe. Je, mimi saa hii vile umekaa, neema iko ama imeshuka?
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kama iko huwa inakushauri mema. Haleluya. Inakufundisha hii nifike kanisani saa 3. Hapana, si vyema. Kazini ninaenda saa 4, saa 1:30 nimefika kazini, lakini kwa Mungu ninaingia saa 3. Si vizuri. Sasa hii neema inakufundisha, afadhali nirauke kwa Mungu iwe kipawa mbele. Bwana Yesu asifiwe. God first. Sasa ile neema inakufundisha, mimi nitakuwa ninaingia hekaluni saa 1. Mimi nitakuwa ninaingia hekaluni saa 1:10. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kumbuka, Roho wa Bwana ana nguvu, yuko ndani yako, anakufundisha. Haleluya. Lakini ukijaona nasema hata nikiingia saa 4, saa 5 si mbaya, bora nikasikize tu pale nipate sifa mbili, alafu sikie neno dakika 2, si mbaya. Takuwa mchungaji ameniona, nimeonekana na Juliet pale, si mbaya. Wacha niende saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Kubali hii nguvu ikuingie kuokoe sasa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wagalatia 5:4, 5, hiyo mistari mbili. Sasa nazungumzia wale wanaoanguka katika neema. Alafu turudi katika Agano la Kale. Nimeanza na Agano Jipya, turudi katika Agano la Kale tupate vitabu viwili, nifunge mchezo tosha kwa leo. Bwana Yesu asifiwe. Soma hapo Wagalatia.
Wagalatia
Wagalatia 5:4 na 5.
Kitabu ni Wagalatia mlango wa 5 mstari wa 4 inasema,
Ndiyo.
Mmetengwa na Kristo,
Mumetengwa na Kristo,
ninyi mtakao kuhesabiwa haki kwa sheria,
ninyi mtakaohesabiwa haki kwa sheria.
mmeanguka na kutoka katika hali ya neema.
Mumeanguka. Hapa kuna watu mara mbili. Kuna wengine wametengwa kwa ajili ya Yesu Kristo, alafu kuna wengine wameanguka
Katika hali ya neema.
Katika hali ya neema.
Mstari wa 5.
Ndiyo.
Maana sisi kwa Roho tulitazamia tumaini la haki,
Maana sisi kwa Roho tulitazamia tumaini la haki Kwa njia ya imani.
kwa njia ya imani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hii imani ikikuingia ndio ikupayo nguvu ya ile neema. Sasa hii neema itakuwa ni mwalimu kwako. Wacha mimi katika jinsi Bwana ambavyo ameniokoa, wacha nimtumikie vyema. Bwana Yesu asifiwe. Nikiingia hekaluni, neema ya Bwana inifundishe kila wakati. Haleluya, haleluya. Kutenda mapenzi ya Yesu Kristo, maana unapotenda mapenzi ya Yesu Kristo, neema huwa iko ndani yako inakufundisha na kukataa. Pengine unaweza kuja rafiki yako ama jirani yako ama hata pengine mgeni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe uliyedumu katika neema uko na zile nguvu. Haleluya. Zile nguvu zinataka zimuingie yule mgeni, zimfundishe ili ukasafishe nia zake chafu, ukapate kumuingiza nguvu mpya itakayomwendesha katika wokovu wa Yesu Kristo. Haleluya. Lakini utastukia yule ambaye ameokoka kitambo anageuzwa yeye nia zake. Bwana Yesu asifiwe. Mgeni ameingia leo ama amepatana na jirani huko, badala wewe ndio uliye na nguvu za Mungu umshawishi yule, yeye ndio anakushawishi wewe akuingize katika akili zako mambo ambayo hayafai. Haleluya. Ndio tunaambiwa tunaanza kuanguka pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Huu ujumbe nilipata kama miezi 2 iliyopita, nikaudokezea katika ibada ya katikati hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikisema wakati utafika, wakati ni leo. Jaribu neema ya Yesu Kristo ikufundishe wewe kukataa ubaya.
Akakushawishi. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wana wa Israeli waliahidiwa nchi ya Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipokaribia, walipoingia, walikuta ukuta wa Yeriko. Sasa wakaambiwa wauzunguke mara 7. Lakini watu pale wanaona wana wa Israeli wanazunguka tu. Wanazunguka tu, lakini wanasema wale ni wajinga. Wale ni wajinga, wachana na hawajui wanafanyaje. Wewe wanaangusha ngome yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuangusha wewe uliyesimama. Sasa kama hauna nguvu za roho, wanaanza kukuzingira na kukuzunguka wakikuombea, aanguke huyu, aanguke Neema, aanguke Neema. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama wewe una nguvu za Yesu Kristo, wanaposema waanguke, miale ya moto inachipuka, inawarudia, inawachoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wanaoamini ni nguvu. Haleluya. Haleluya. Twende Kutoka 34. Wacha tuanze na Esther mwanzo, alafu nimalizie na Kutoka. Esther 2:17. Kuna hadithi pale nzuri. Esther anapata neema baada ya kula training kwa mjomba wake na kusikiza mausia ya mjomba wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha nijieleze, alafu utasoma mstari mmoja, tusitaki kuwa mwingi saa hii. Esther alikuwa na mjomba wake katika ile nchi waliokuwa wametekwa nyara. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoingia pale, kuna mfalme mmoja pale, Ahasuero, na pamoja na bibi yake. Yule bibi Vashti aliitwa na bwana wake akakataa, hakumsikiliza bwanake. Sasa wakuu wa mfalme pale walipomzingira mfalme wakamwambia, huyu ameleta madharau mbele yake, atafundisha wanawake wengine tabia mbaya, afadhali huyu atemwe nje. Uangalie mabikira safi ambao wanashika amri. Bwana Yesu asifiwe. Ambao utawakalisha katika mama mmoja atakayewafundisha ili upajipatie pale malikia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Vashti alipoasi, neema inamtoka inamuingia Esther. Esther akasikiza pale. Ukisoma hiyo Esther 2 pale 2 kuanzia 1 mpaka ikifika mstari wa 10 hapo anafundishwa maagizo, fanya hivi, fanya hivi, hii usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wewe nao unavyofundishwa hapa, usiwe mwizi, usiwe mchokozi, usiibe, usifanye marembo, usiwe muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika, kadhalika, kadhalika. Sasa alipoyashika yale mausia, neema ikamwangukia. Bwana Yesu asifiwe. Soma sasa mstari wa 17. Huo mstari mmoja tu, ni hadithi ndefu. Vitabu vya neema ni vingi, lakini nitakuwa nimesoma vinne.
Kitabu ni Esther mlango wa 2 mstari wa 17 inasema, Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
Ndiyo. Mfalme akampenda Esther kuliko wanawake wote,
naye akapata neema na kibali machoni pake.
naye akapata neema machoni pake.
Neema na kibali.
Neema pamoja na kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kumbe umemaliza?
Bado.
Ehe.
Kuliko mabikira wote.
Kuliko mabikira wote.
Basi akamtia taji ya kifalme kichwani pake,
Kumbe akamtia taji Machoni pake
akamfanya awe malkia badala ya Vashti.
akamfanye kuwa malkia badala ya Vashti. Haleluya! Neema ikikuangukia wewe utapata kibali pia, na utafuata ile neno uliofundishwa ili likupatie mwongozo. Hii sitafanya, nitafanya mapenzi ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakuta hapa aliyeanguka ni Vashti. Bwana Yesu asifiwe. Hakumsikiza bwana wake. Hata pia sisi Bwana wetu ni Yesu Kristo. Tusipomsikiza asubuhi ya leo, tunakatwa kama Vashti, tuondolewe. Haleluya. Turushwe katika shimo la giza. Mpendwa, kubali neema. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Yesu Kristo alikuwa anawatrain wanafunzi wake. Sasa akiwatrain akijua hawa wamekolea, anawatuma, nendeni sasa mkahubiri Injili, ponyeni, pozeni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini saa zingine inaenda kushindikana, wanarudi kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Ah, baba, tumejaribu hii haikuwa, tufanyeje? Funga na uombe, itaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Wanapokea maagizo na wanafanya maagizo. Haleluya. Wakienda kuapply hivi lile agizo, ah, Bwana, kumbe hata mapepo wanatutii kwa sababu ya ile nguvu wameipokea ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuokoka vizuri, ukawa una bidii sana katika wokovu wako, neema ya Mungu iko ndani yako. Sasa wakati kuna mvua ama kuna baraka, wakati wa mvua sio ni baraka. Bwana Yesu asifiwe. Unapobarikiwa sasa unasema, ah, ngoja kidogo ni relax. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa zama zile naomba kama 30 minutes, sasa hivi naomba 5 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unarudi mpaka 2 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa ninaenda kanisani saa 1:30, ninafika saa 2:30. Umeanza kudidimia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa neema yako ikiwa inaanza kushuka, jaribu sana kujiangalia wewe. Leo ninataka kukupatia nguvu mpya, ukujaze neema ya Bwana ikuongoze katika wokovu wako. Pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo zikuendeshe katika wokovu. Yule Beelzebubu mkuu wa Ikoroni tunamwambia menemene takeli perizi, ufalme wake uanguke. Yesu Kristo akubali akuendeshe katika wokovu. Haleluya, haleluya. Kutoka 34, kitabu cha mwisho 9.
Kitabu ni
Tumalizie hapo.
Kutoka 34 mstari wa 9 inasema, akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako
Ndiyo, inasema nini? Akasema, ikiwa sasa nimepata neema mbele zako Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu,
Bwana, na kuomba Bwana uende kati yetu, maana ni watu wenye shingo ngumu,
maana sisi ni watu wenye shingo ngumu, ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu,
ukasamehe uovu wetu na dhambi yetu, ukatutwae tuwe urithi wako.
ukatutwae tuwe urithi wako. Hizi ni habari za Musa na Mungu. Wakati Musa amepanda pale mlimani, mlima Sinai, kuchukua zile amri mbao mbili. Bwana Yesu asifiwe. Sasa aliporudi alikuta watu pale wamegeuka, wamemwingilia yule mkuu wa dunia, wanamwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani.
Wamemwacha Mungu, wamejitengenezea sanamu, wanamwabudu, wanamshangilia. Haleluya! Lakini Musa alipofika mahali karibu nao akaona vile wanapocheza, nasema ile ni sherehe gani? Musa akachukua hizo mbao akawarushia. Kumbe hizo mbao, hii neno ya Mungu ni moto. Bwana Yesu asifiwe. Hata pia wewe pokea moto ya kuchukia dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea moto wa kuchukia dhambi katika jina la Yesu Kristo. Sasa ile sanamu ikaunguzwa moto. Haleluya. Ndio akarudi tena kwa Bwana, anamwambia Bwana, nimepata kibali, nimepata neema mbele zako, basi uruhusu sisi tuende nawe. Kumbe ukienenda na ile neema itakuwa inakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kukawa mfano, nikimalizia, kuna baba mmoja aliyelea binti zake na vijana wake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa binti hawa wakafundishwa katika njia ya Yesu Kristo, wakakuwa wakakuwa mpaka walipofikisha vijana umri wa miaka 18, wakaambiwa sasa, mimi nimewapatia nafasi, mnaweza tembea tembea na kufundisha vijana wenzenu yale ambayo nimewafunza mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipoenda wale vijana, siku ya kwanza, siku ya pili, walirudi kwa baba yao wamegeuka. Bwana Yesu asifiwe. Yale walioyafunzwa waliyaacha, wakaenda kupokea neema ya shetani wakaileta kwa baba yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa walipoileta wakamwambia baba, unaona sisi tumependeza, tuko sawa, unatuonaje? Ambia hiyo Mungu anakataa. Mbona mwenende katika desturi hizo za kidunia? Kwa nini hamwezi kuenenda desturi ya Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hawakuzingatia, wakaanguka. Ndivyo tunafunzana siku ya leo, wewe na mimi. Neema ya Mungu isitoke ndani yako. Saa hii jaribu kujipima katika mizani yako, jiweke mkutano wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama mimi nilikuwa nilianza hapa saa 1 zama hizo nafika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ujumbe huu nilipopata na miezi 2 nimechange mita bendi saa hii. Bwana Yesu asifiwe. Nimechange mita bendi. Saa 1 niwe hekaluni. Kuna mvua niwe saa 1 hekaluni. Bwana Yesu asifiwe. Kule kwa Muhindi nikifika saa 1:30 kama hauko kazini, wewe ukiingia dakika 20 kula kona, enda uje kesho. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna compromise. Nenda, kwa nini umevunja sheria? Nenda uje kesho. Sasa unajukumika. Kwa nini Baba wa uzima tupae nguvu na uzima tusiwe zaidi kwake, tupate neema? Simbarikiwe. Simameni kwa miguu. Wacha tuombe. Baba wa uzima, katika jina la Yesu Kristo. Angalia Baba, tumejifunza kuhusu neema. Neema ni nguvu ingiayo mtu na kumwokoa na hata kumwendesha katika safari ya wokovu. Baba, tulianza vizuri katika neema yako, lakini saa hii kuna upungufu wa neema yako. Baba, ninaomba ujazo wa neema yako kuanzia sasa. Nguvu yako mpya Baba ikamiminike ndani yetu, ili Baba tukarejee neema yako ile ya kwanza, utukufu na heshima ikurudie wewe. Ninayoipinga ni kazi ya shetani inayotuvuruta tusienende katika neema yako. Ninapinga uovu wake, ninapinga ajenda zake, ninapinga neno la shetani katika Baba, tuzingire na moto.
Wako na ajaribupo akaone moto na ukamuunguze. Utukufu na heshima kurudie wewe. Ni kwako Yesu Kristo nimeomba na kushukuru,